Jamani, hebu nisikilizeni hapa. Kwa kifupi, nyinyi hamwezi kufanya kazi na sisi kwa sababu kama Jumamosi mnakuwa mko kazini, usiku mnataka muwe majumbani kwenu, kiukweli hatuwezi kufanya kazi.
Sisi ni Wasabato.
Ndio.
Ijumaa jioni jua linapotua tunatakiwa tuwe ibadani, masaa matakatifu yameingia. Na Sabato pia mpaka Sabato jioni, Jumamosi jioni ndipo tunaruhusiwa kufanya kazi.
Sasa ndo tunasema kwa utaratibu huo
Shut up you.
Ndio.
hatuwezi kufanya kazi na nyie.
Laki samani mkuu, tunaweza tukafix kidogo sisi sawa.
Ndio.
Jumamosi moja moja tukawa tunakuja kazi, nani kufanya kazi.
Muogope Mungu hapa.
Hapana.
Ni kazi, ni kazi.
Ukisikia siku 7 za kazi, wote tunatakiwa tuwe kazini bila kujalisha nani wala nani.
Kwa kweli mimi usiku mwisho saa 2, kwa sababu natakiwa watoto wangu walelewe na baba na mama. Muda mwingi wao wananiona pia. Kwa mfano kitabu cha malezi na watoto alichokiandika Mchungaji Paul Semba kinasema
Sasa mpaka hapo, yani mpaka hapo ndugu yangu wewe kazi yetu huna.
Hawezi ami kiongozi, mimi sijaoa. Still janki, still naruka hapa naruka kule, nagusagusa nyanya, huenda nikaokota bilinganya na bonyeza bonyeza nyanya nyanya nyanya. Zankala kesho bilinganya. Mimi sawa, mimi ni mfanyakazi kiraka, mfanyakazi punda, mfanyakazi flexible.
Mimi.
Mimi kazi nafanya muda wote mtakaponitaka.
Haya.
Kwa sababu mwisho wa siku tunatafuta hela kwa ajili ya kupeleka zaka na sadaka. Wachungaji wanatakaga sadaka. Sasa tusipozitafuta ni nini?
Kanuni yetu kila Alhamis huwa tunafanya party ya watu kunywa hapa. Wanakunywa pombe, sawa, wanasherekea pamoja na mdudu, yani mbuzi Katoliki wanachinjwa hapa.
Mungu nionekanie.
Lakini mkuu, kunywa sitaweza, labda tungekuja na ubunifu.
Mbuzi kwa hiyo Katoliki utaweza kula.
Hapana, siwezi. Mimi labda nilikuwa nafikiria kwamba ningeleta ubunifu kwamba badala ya kuleta miziki ya kidunia, watu wasinywe pombe, tukaweka ikawa siku ya kwaya, kwaya day.
Tukaweka hiyo na Munga, tukaweka kwaya.
Wakawa wanakuja wanakwaya, wanaimba, tunaburudisha na kuleta uaminifu.
Wanakwaya wanaimba, ni nzuri hiyo.
Unajua wafanyakazi wanapokuwa wanamwabudu Mungu kunakuwa kuna
Hiyo imekaa vizuri.
Yaani sio imekaa vizuri.
hofu ya Mungu katika ofisi.
Ndo kwanza nataka niingize kwenye kazi, mnaanza kuleta utaratibu wenu ninyi.
Tunakuwa flexible sababu tunakuwa kama kiongozi ni wa mfano, yani kiongozi wa mfano unaonesha mfano.
Kuna muda wa kunywa, tutakuwa tunywe hivyo vitu. Mtaweza wewe ndugu yangu, utaweza?
Labda yani ile kidogo kwa ajili ya kuonyesha wafanyakazi wenzetu, yani kuonja kwa ajili ya dawa.
Wewe utakunywa huko uko tayari?
Muogope Mungu aza.
Sasa hii ni kazi. Sawa, zile dini kanisani napo wanataka hela. Hii ni kazi, tofautisha kazi, yani kazi na dini tofauti, mtu hajajuaga huko.
Hajajua eh?
Mi kiraka.
Wewe ni kiraka.
Muogope Mungu.
Ofisi yetu inahitaji watu wenye msimamo.
Sawa, tupo tayari kutumika na kutumika kwa muda wote sehemu yoyote.
Namba 1.
Asante sana. Naomba nitangulize shukrani.
Na kwa mujibu wa nani? Kwa mujibu wa nilivyoangalia na mazungumzo tuliyoyapokea hapa, ndugu yangu, wewe beba vitu zako.
Sawa. Sawa.
Wewe bwana umepata kazi. Sawa.
Mkuu mwenyewe na msimamo.
Hakuna
Upi?
We mimi nasali kila siku.
ashindwe.
Yaani sijui kwa sipumziki siku 7 za wiki.
Unajua tungesikiza hotuba vizuri ya Mwalimu Nyerere ile, wewe tungekuita ile jina la malaya malaya.
Sawa. Sawa, sawa.
Kama umeweza kujiita kiraka, sawa, kazi yote unafanya usiku na mchana, yani umejiita punda maana yake, si ndio?
Waga na nyota ya punda afu jini la kazi. Si kazi.
Sawa. Sasa wewe kama unaweza kampuni nyingine ikaja ukatoa siri, wewe hela kidogo unauza hii kampuni.
Hapana, siwezi.
Huna msimamo, msimamo huna.
Kweli, kwa mfano na pia una
Kwanza kujifanya mtoto sijaoa, mtu mzima umri huo unasema wa kutokuoa, huo umri ni wa kutokuoa. Unajidai eti nachovya chovya nije nipate biringanya. Huo ni umri wa kutokuoa.
Taoa. Yaani mimi sawa, mkiniajiri wiki ya kwanza naoa.
Hatuwezi sasa tukamchangia mtu wa design hiyo. Wewe huna msimamo mpaka sasa unaonekana huna msimamo. Kaa kwenye msimamo, nyoka.
Ninayo.
Ipi ulionionyesha? Nionyeshe kwa wapi msimamo?
Goodbye.
Ni sawa na kichwa cha mwendawazimu.